Ni jioni njema mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Pendo, hujambo popote pale ulipo. Karibu kwa taarifa tulizokuandalia jioni ya leo. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa amewataka viongozi kutoka mkoa wa Magharibi kusalia na umoja kwa faida ya jamii. Akizungumza huko Ikolomani kwenye mazishi ya mwakilishi wadi wa zamani Mheshimiwa Charles Imbabali, Barasa alisisitiza kuhusu umuhimu wa umoja, akisisitiza kuwa kuja pamoja kama jamii kutawaweka katika njia ya maendeleo na yenye maana.
Kawapatie furaha,
Akizungumza katika eneo bunge la Ikolomani katika mazishi ya mwakilishi wadi wa zamani Mheshimiwa Charles Imbabali, gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa alisisitiza umuhimu wa umoja, akisema kuwa kuja pamoja kama jamii kutaweka njia ya kuleta maendeleo yenye maana katika eneo la Magharibi. Mbunge wa Ikolomani Bernard Shinali alisisitiza usemi wa Barasa, ambaye aliwahakikishia wakazi kuwa chama cha ODM kitabaki na nguvu katika mkoa huo licha ya tofauti ndogo ambazo zimeibuka ndani ya safu yake.
Lazima kama jamii ya Western tuongee mambo ambayo inaunganisha Wakenya wote kwa pamoja. Na mimi nimeongea na ndugu zangu wakubwa akiwemo speaker wetu wa National Assembly Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, Prime Cabinet Secretary wetu Musalia Mudavadi na pia gavana wa kwanza wa Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya, tuweze kushikana pamoja, tuongee lugha ambayo inaleta watu wa Mulembe Nation pamoja.
Sisi katika ODM ni chama kubwa, siasa yetu tunajua mahali ya kufanyia, na tuko sambamba na chama iko imara, na tuko hapo hapo, hakuna mtu anatoka nje. Hata hema ikiwa moto inakuanga hivyo, unatoroka nyumba yako kwa sababu mmekosana na kidogo hapo, mnarekebisha, alafu mnakaa hapo, si ndio? Sisi tuko hapo.
kawapatie furaha, kwa sababu wakati mnaona kazi ambaye mzee alifanya, wale wote ambao mzee
Kulingana na Barasa, umoja na uelewano tu ndio utakaochangia kuleta maendeleo Magharibi, akiwarai viongozi na wakazi wa kaunti ya Kakamega kuhakikisha amani inazingatiwa kila wakati.
aliweka chini. So mimi sitasema mimi niliolewa Kendu Bay Nyanza.
Nikiripotia Pendo TV kutoka kaunti ya Kakamega, langu jina ni Michael
Mbarikiwe.
Weneyo usomenyanga bakhabanza betse ng'ombe tsionyene ta mwana muyanza.
Sifuna.
Na tukisonga mbele ni kwamba vijana kutoka kaunti ya Busia wanadai kuhangaika kupata stakabadhi muhimu ikiwemo vitambulisho licha ya tangazo kutolewa na serikali kuu kuwa huduma hiyo itaendeshwa bila malipo haswa katika kaunti za mipakani. Wakizungumza na wanahabari mjini Busia, vijana hao wameelezea jinsi walivyoghadhabishwa na suala hilo, mbali na changamoto zinazowakumba wasio na stakabadhi hiyo kama vile ukosefu wa ajira na kuhangaika wanaposafiri. Aidha, wanawaomba viongozi kutoka nyadhifa mbalimbali za utawala wakiwemo machifu kushirikiana na asasi za usajili ili kuharakisha zoezi hilo na vijana kupata vyeti.
Kitu ya maana pia tunafaa tuangalie kwamba mtu anachukua ID anachukua miezi 7 hajapata kitambulisho yake. So lazima kitu ya maana kwamba akisema ID ni bure na pia muda tuliamua 21 days na ID imepatikana. So hiyo muda pia angalie hiyo period, kwa sababu mtu anachukua kitambulisho inachukua muda mrefu hajapata kitambulisho yake. So ni tuangalie, lazima vijana wapate vitambulisho, sababu tunaelekea wakati wa uchaguzi 2027. Bila kitambulisho hauwezi piga kura, hauwezi make kitu yote bila kitambulisho. So lazima tu kwamba hiyo muda ambao wanasema 21 days kitambulisho kwa itapatikana na wananchi wapate vitambulisho.
Directive ya rais ya kwamba hakuna extra vetting ya counties yenye iko na border haikuwa ni order ya Northeastern, ingawaje ilisemewa Northeastern, ni Kenya mzima. So hapa hakuna Kenya yote hapa ako na haki ya kupata ID bila kuambiwa ungojee mwaka moja, mwaka mbili, bado tunaangalia, kwa sababu yule ambaye anajua vizuri ni mambo ya chief, na pia tuko na intelligence system ya kuhakikisha kwamba huyo chief hatafanyia biashara hiyo approval process. So chief yoyote, na utasikia tukiwa na mkutano leo, lazima awajibike kwa kazi yote yenye atafanya kulingana na mambo ya IDs.
Na mtazamaji, serikali ya kitaifa hasa idara ya usalama itashirikiana kwa karibu na serikali ya kaunti ya Bungoma ili kuhakikisha visa vya wizi na wa vifaa vya shule za chekechea vinadhibitiwa. Mwanahabari wetu Wafula Masika ana kina cha taarifa hiyo.
Akizungumza kwenye hafla ya kukabidhi viti 2000 vya wanafunzi wa chekechea kwa walimu wakuu wa shule za msingi katika wodi ya Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon, chifu wa kata ya Chesikaki Maurice Wetala anasema kuwa wameweka mikakati itakayohakikisha hakuna kisa chochote kitakachoripotiwa cha wizi wa viti na vifaa vingine shuleni, na kusema kuwa viti hivyo vitasaidia kuimarisha msingi wa elimu eneo hilo.
Ningependa kuhakikishia kwamba sisi kama serikali ya kitaifa tutapatia ushirika ulio bora, hasa usalama wa hizi vifaa ambavyo tumepatia shule zetu, na tunataka tuombe kwamba tutaendelea kushirikiana na county government ili kwamba watoto wetu na hasa eneo hili la Chesikaki kuendelea mbele. Nataka nishukuru our governor na county government kwa juhudi ambazo wamekuwa nazo ili kutekeleza haya majukumu kwa watoto wetu walio wadogo. Natumai msingi wa masomo ni katika awamu hii ya chekechea, na imekuwa vyema iwapo watapata mazingira mazuri ili wakapate msingi ulio mwema kwa ajili ya kujiendeleza.
Kwa upande wake, mwakilishi wodi ya Chesikaki Jacob Sero akidokeza kuwa afisi yake iko mbioni kuboresha miundombinu hasa ujenzi wa madarasa mapya kwa shule zote za chekechea eneo hilo.
Katika wodi yetu ya Chesikaki watoto wengi hawana vifaa ya kukalia wakati wanaandika. Wengi wanakaa juu ya mawe, wengi wanaketi chini na nachafua nguo zao na wapate nafasi vizuri ya kuandika. Na mwalimu anakuwa na wakati mgumu kuhakikisha kwamba yale ambayo amepanga afundishe haingii kwa watoto kwa vile hawajapata ile environment mzuri. So kama MCA ward hii nimehakikisha kwamba watoto wanapata viti. Nataka kila mtoto apate kiti, na baadaye mwaka kesho tupangie, tuhakikishe kwamba pia kila mtoto anakuwa na meza ambapo itakuwa complete, maana kiti peke yake bila meza kazi haitakuwa vizuri. So hiyo ndio mpango ambayo tunayo, na nadhania wazazi na walimu watafurahia hii mpango. Tuhakikishe kwamba ECDs wetu wanakuwa kwa nafasi mzuri. Najua kuna mpango ya madarasa kujengwa ambayo iko ongoing. Tumefanya kwa mashule kadhaa na zimebaki mashule chache ambapo tunaendelea mwaka kesho kabla ya kwenda uchaguzi ya 2027 tutaweza kumaliza kujenga hizo madarasa.
Aidha, Sero amewahakikishia wanafunzi na walimu kuwa afisi yake iko mbioni kukarabati barabara ili kuwawezesha kufika shuleni kwa wakati mwafaka.
Tuhakikishe kwamba kila sehemu inakuwa njia nzuri ya kupitika. Kama mwaka huu tunaenda kumaliza ile njia ya Chebinyiny kwenda mpaka Chesiwa ili watoto watembee vizuri. Pia kuna hii njia kutoka hapa Mlatio kwenda mpaka Stocktapt mpaka kwenda Kimama, hiyo pia tunaenda kutengeneza. Kuna njia pale Mbakasi inapita nyuma ya Melon mpaka kwa Mzee Kachila, hiyo pia tunaenda kutengeneza. Upande ya Mlimani kuna njia kutoka kwa Kishero mpaka Kamarang na pia mto ya Emanang mpaka Kamarang pia, hiyo yote inaweza kutengenezwa. Pale Kipti tuko na tumelima barabara imebaki tumarami, alafu baadaye tuchukue njia moja inatoka hapo Kipti iende mpaka Kamarang. Hiyo pia itafanyika mwaka huu, na najua kwamba walimu watakuwa na shida kwenda shuleni. Hatutaki walimu wafike shuleni kama umeanguka barabarani, maana sehemu yetu ni milima milima, matope inaharibu heshima ya walimu. So hayo ndio mambo ambayo tunayo. Maji tutaangalia tuhakikishe kwamba watoto wetu wanapata maji vizuri ya kukunywa na pia kuoga.
Baadhi ya walimu wakuu na wazazi wakipongeza juhudi za serikali ya kaunti ya Bungoma kwa kuhakikisha viti hivyo vinapatikana, kizingatiwa wengi wa wanafunzi wamekuwa wakilazimika kuketi sakafuni.
Vile ambavyo tunaelewa watoto hawa ni wachanga, mifupa yao bado ni changa, inahitaji nafasi nzuri Ili wanapoanza kujifunza kuandika inafaa waweze kupata viti, vile viti ambavyo tumeweza kuona hapa. Pia wanahitaji wapate meza ili muscles yapo inavyoendelea kukua, uandishi wao unakuwa bora.
Watoto walikuwa wanakaa kwa vumbi, wanaandikia kwa vitabu kwa vumbi, na wazazi walikuwa wananunua vitabu kila siku kwa sababu ya kuweka vitabu chini kwa vumbi ndiposa waandike. Na vile vile watoto wetu walikuwa wanakaa tu chini kwa vumbi, na kila siku wanapoenda nyumbani mavazi zao za kuja, sare zao za shule zilikuwa zinachafuka kila siku.
Wafula Masika, Runinga ya Pendo, kaunti ya Bungoma.
Na tukisalia katika kaunti ya Bungoma ni kwamba suala la kutohusishwa wakazi kikamilifu kutoa maoni kwenye zoezi la kuandaliwa kwa bajeti limetajwa kuwa kizingiti katika kuafiki uwajibikaji wa huduma katika serikali za kaunti. Hili limejitokeza kwenye kikao kilichowaleta pamoja wadau kutoka mashirika ya kijamii kutoka kaunti 10 wakisema wapo tayari kufika mahakamani kuhakikisha zoezi hilo linaendeshwa kwa uwazi.
We are very determined, and CSRG, this is what we are saying, and we are saying it clearly, that counties should be ready to repeat this process because we are not taking it lightly. We are going to court because of the evidence we have gathered across the counties to make sure that public participation is really a representation of the interest and the decisions of the people. So from the information we have gathered, for the first time, we are going to court on matters concerning public participation, especially in the budget cycle. Last year, we did the same thing, but we presented a petition to the Senate. Unfortunately, the Senate did not act on our petition, and it's 1 year down the line, they have not done anything. So because now we have no option, we have been doing petitions to individual counties through the county forum.
And as the budget cycle continues, today we are using this opportunity to call upon the County Treasury of Bungoma and other departments involved to release the outline for the sectoral hearing, because as from 1st of September, a sectoral hearing should have begun. But as we are speaking today, we are not aware of the key dates for sectoral hearing, so that our voices can be heard.
Kitu ya kwanza, wanaita watu kulingana na vile wanajuana, na ndivyo waweze kupitisha miradi yao vis-a-vis miradi ya vile watu wanataka, na hiyo ndio ilikuwa uti wa devolution. Hiyo ya kwanza ni kuoneshana, ni kwenda kotini ili hizi budget process ama CADP ziweze kurudiwa na zifanywe vinavyofaa. Kitu ya pili, tukienda pale kotini italete wale wakubwa magavana na watu wao watajua ya kwamba si mchezo tena, na lazima watu wahudumiwe kulingana na katiba ilivyoashiria. Na number third point is once we go to the public litigation, interest litigation, it's for the people to also know their rights and to respect the sovereignty of the people of Kenya. And it is very, very intentional that the county governments are assuming the power of the people. Therefore, we have to go to court and we have to really fight for the rights of the citizens.
Na wakazi eneo bunge la Endebess katika kaunti ya Trans Nzoia wamekashifu serikali kuu kwa kuanzisha mradi wa ujenzi wa soko la kisasa lenye thamani ya shilingi milioni 50 bila kuwashirikisha kwa vyovyote vile. Aidha, wamepinga ujenzi wa soko hilo la Kolongei kuwa limewekwa eneo lisilo rahisi kutokana na ubovu wa barabara na ukosefu wa usalama. Na sasa wakazi hao wametaka kubuniwa kwa jopo maalum la kukusanya maoni ya wananchi kabla ya kuanzisha mradi badala ya kutegemea mapendekezo ya wanasiasa pekee.
Amechukua soko yenye ingewekwa hapa hivi senda, amepeleka wapi? Amepeleka huko juu Kolongei. Huko Kolongei penye amepeleka mbunge, amepeleka penye interest yake iko, penye watu wake wako. Sisi hatujawakilishwa sawasawa wapi hapa Endebess. Tunaomba apili ifanyike kule juu national government na pia kwa mbunge. Hiyo kitu irudishwe, walete public participation ifanyikwe, watu wote wajumuike.
Waseme soko inafaa iwekwe wapi.
Na leo tumejumuika na vijana wa Endebess kuambia Mheshimiwa Pukose ya kwamba tumekataa ile soko ya Kolongei, na ni kwa sababu ile soko ilipokuja pale hakukufanyika kitu inaitwa public participation. Jambo la pili, soko ile inagharimu milioni 50 ambayo ni pesa ya Wakenya wanaotoa ushuru, lakini ile soko, ile sehemu ambayo hiyo soko iko hakuna barabara. Kitu cha pili, hakuna stima. Kitu ya tatu, hakuna maji safi, na pia population ya watu katika sehemu ile iko chini sana, na kwa hivyo tumesema hatutaki hiyo soko.
Sisi tumekuja leo tukisema ya kwamba hiyo issue ya modern market yenye umeweka huko juu ungeweka hapa Endebess Center, kwa sababu hapa Endebess Center kuna barabara, at least kuna lami inaweza pita pale, wamama wanaweza fikia pale, kila mtu, kila kabila zote zinaweza kuaccess kufikia pale. Mimi sina mengi ya kusema, ila nasema President, tafadhali tumanisha, hata kama kuna wabunge ndio umewachagua na unawapenda, at least leta watu wengine pia ambao wanaweza kuja kufanya ile public participation, at least watusikize sisi kama vijana wadogo.
Na mtazamaji, gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amewapiga kalamu maafisa 36 wa kaunti hiyo kwa dhuluma za ufisadi. Akizungumza katika afisi za kaunti hiyo, gavana huyo alieleza kuwa maafisa hao wakiwemo wa idara ya usimamizi, biashara, vileo, watoaji wa bili na usanyaji ushuru wamekuwa wakitoa risiti feki na hata kutoeleza idadi ya pesa kamili zinazokusanywa. Kulingana naye, majina yao yamewasilishwa kwa idara ya upelelezi ili kufanya uchunguzi dhidi yao na kuwafungulia mashtaka.
Existing policies and controls, fraudulent activities continue to surface in revenue collection. These fraudulent activities include underreporting of the collected fees, diversion of funds, issuing of fake receipts and permits, among others. While the county has invested heavily in digitization our revenue collection system, it is quite unfortunate that some public servants continue to collude with members of the public to obtain permits through illegal means, whilst some are even unaware that they are being conned by these characters.
Tukisonga mbele ni kwamba kaunti ya Siaya sasa inatarajia kupata mafanikio makubwa. Hii ni baada ya uzinduzi wa miradi miwili mikuu inayoendeshwa na serikali kuu ambayo ni kujenga uwanja na kuboresha hospitali. Waziri wa Ulinzi Soipan Tuya ameongoza hafla ya kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya kuboresha hospitali ya rufaa ya Siaya pamoja na ujenzi wa uwanja wa pili wa Jaramogi Oginga Odinga. Miradi hiyo inatarajia kugharimu shilingi bilioni 500 kila mmoja ambayo itatekelezwa na vikosi vya ulinzi vya Kenya. Hospitali hiyo inatarajiwa kubadilishwa kuwa kituo cha kisasa cha afya chenye vifaa vya kisasa na kuwaajiri wahudumu waliobobea kutoa huduma maalum, huku uwanja ukitarajiwa kuongezwa viti 20,000 na pia kuboresha miundombinu eneo la uwanja huo.
Miradi hizi zinajumuisha na kuonyesha ukakamavu wa national government kuhakikisha kwamba watu wa Siaya have quality healthcare na kuhakikisha pia we are fostering a thriving community in Siaya County.
Umeonyesha kwa vitendo ya kwamba serikali kuu ikiongozwa na Rais Ruto na pamoja na wewe waziri, mnatimiza ahadi. Mnatimiza ahadi.
Na taasisi za kuchapisha vitabu kwa ushirikiano na afisi ya mwakilishi wadi wa Sakwa Kusini katika kaunti ndogo ya Awendo walipewa ufadhili wa vitabu vya thamani ya shilingi milioni 3 kwa shule 32 za msingi hapo jana wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya kusoma na kuandika iliyofanyika katika shule ya Soni. Mkuu wa mawasiliano wa kampuni ya KLB Diana Olenje akisisitiza kuwa lengo pekee ni ushirikiano kunradhi na kuboresha utamaduni ya kusoma ambayo huimarisha kiwango cha juu cha kusoma na kuandika.
Gi nyar Ruto dalani donge.
We have to keep on working on improving literacy because we are not where we want to be. At times when you look at the studies that are being conducted and you're told that a class 2 child, or is it a class 6 child, cannot even read or comprehend class 2 work, then it truly saddens us and we wonder where the rain started beating us and what it is that we can do to improve.
We also supposed to be learning and learning and improving in our ways of looking at things. But most of the time we keep criticizing instead of giving objective input for the good of this country.
They are going to improve on their learning. The books are going to help the system. As much as we have books from the government, but this is going to be a very big boost to us.
Now that we have the materials like the textbook that have been donated, I believe that literacy level is going to improve. And even now we have enough teachers, and before we did not have enough staffing.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa mwaminifu kutizama taarifa zetu. Na michezoni ni kwamba Michael Selero na Gladys Songol ndio mabingwa wa makala ya mwaka huu wa mbio za Mlima Kenya zilizoandaliwa katika Chuo Kikuu cha Meru cha Sayansi na Teknolojia tawi la Mariba Imenyi Kusini. Selero alishinda mbio za kilomita 14 kwa wanaume kwa kukimbia muda wa dakika 48. Wakati huo huo, Songoi aling'aa upande wa wanawake kwa kukimbia muda wa dakika 56. Mbio hizo zilihusishwa wanariadha wenye uzoefu na chipukizi kwenye mashindano hayo ambayo yalitumika kuchangisha fedha za kuwasaidia wanafunzi wasiojiweza kulipa karo.
This inaugural mountain run has laid not only a solid foundation, but also a new beginning for MUST. At MUST, we are committed not only to building an endowment fund, but also to transform Marimba Learning Center.
The purpose of this activity is to raise funds for the needy children, to give a backup to the bursary that is usually given by the constituency and the county and plus the national government. This is a fantastic environment to have such an activity, and we look forward for similar activities in future to be held here.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo natamatisha taarifa tulizokuandalia usiku wa leo. Endelea kutizama vipindi vyetu, tukutane kesho kwa taarifa zingine. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Usiku mwema.